Baada ya tukio la kushangaza lililofanywa na msanii wa muziki wa Injili, hapa namzungumzia Goodluck Gozbert, kutrendi mno kwenye mitandao ya kijamii na kugusa hisia za watu wengi, kitendo kilichopelekea watu kujitokeza kwa wingi, haswa watu maarufu, na kutoa maoni yao juu ya hichi ambacho kimefanywa na msanii huyo Goodluck Gozbert kwa kushare video ambayo inamuonesha akiwa anakwenda kulichoma moto na kufanikisha pia kulichoma moto gari ambalo alikabidhiwa kama zawadi mnamo tarehe 14 ya mwezi wa 12 ya mwaka 2021, na kupelekea wengi pia kuwa na hasira, lakini pia wengine wakiona kwamba alichokifanya ni sawa kwa kuweza kutoa maoni yao mbalimbali kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Hatimaye sasa clip nyingi zimeweza kuibuka huko mitandaoni, huku wengi wakiwa wanawaposti wale ambao walikabidhiwa zawadi ama wale ambao waliahidiwa zawadi na Nabii Mkuu GeorDavie kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Na moja kati ya klipu ambayo imeonekana kutrendi mitandaoni ni klipu ambayo Nabii Mkuu GeorDavie anaonekana akiwa anaifurahia sana nyimbo ya msanii wa muziki Bongo Flava Harmonize na nyimbo yake ya Mwaka Wangu, kitendo ambacho alifanya na kuweza kuamrisha kwamba hiyo nyimbo ipigwe kwa ajili ya niaba yake, na akazungumza mengi mazuri akiwa anasema kwamba Harmonize ameweza kufanya jambo kubwa, lakini pia nyimbo ambayo ameweza kuitoa inabidi sasa Harmonize aachane na mambo ya kidunia, lakini pia aweze kumrudia Mungu. Ndio kitu ambacho aliweza kuzungumza Nabii Mkuu GeorDavie. Sasa Harmonize naye kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweza kushare nasi kwenye Insta story clip ya video ambayo inasambaa huko mitandaoni kuhusu yeye pamoja na Nabii Mkubwa GeorDavie. Lakini pia Harmonize baada ya kushare nasi clip hiyo akawa ameweka na ujumbe wake, ujumbe ambao unaonesha wazi kabisa kwamba amependa hichi ambacho kimefanyika. Na Harmonize ameandika na ujumbe wake ambao ulikuwa ukisomeka kwamba baba yangu Nabii Mkuu, Jumapili tupo hapo kanisani, mimi niandalie V8 nije kuvimba nayo mjini, na kuahidi sitoichoma, nilikotoka hata kiatu kikiuliza hakina majibu, baiskeli siwezi kuichoma, Mungu akutilie wepesi. Aliweza kumaliza hivyo Harmonize kupitia kwenye ujumbe wake ambao alioposti kwenye Insta story akiwa ameambatanisha na clip ambayo inamuonesha Nabii Mkuu GeorDavie akifurahia nyimbo yake ya Mwaka Wangu, nyimbo ambayo Harmonize ameweza kuiachilia kipindi kirefu sana. So ndio kitu ambacho Harmonize ametupa kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini pia maoni yamekuwa ni mengi sana juu ya hichi ambacho Harmonize ameweza kukiposti, na wengi wakionekana kufurahishwa na hichi ambacho Harmonize ameweza kufanya, huku wengine pia wakionekana kukerwa na ile ambalo Harmonize ameweza kulishare. Je, wewe kwa upande wako una maoni gani kwa hichi ambacho Harmonize ameweza kukifanya kwa yeye kuonesha kwamba anafurahishwa na kitendo cha Nabii Mkuu GeorDavie kufurahia nyimbo yake, lakini pia anasema kwamba siku ya Jumapili atakwenda kanisani kwa ajili ya kwenda kufanya ibada ya pamoja na Nabii Mkuu GeorDavie. Dondosha comment yako, lakini pia usiache kusubscribe kama bado na kuturn on notification.